Kwenye kitongoji cha Soweto mjini Johannesburg, Afrika Kusini, kuna mtaa unaitwa Orlando. Mtaa huu ulianzishwa mwaka 1931 na kupewa jina la meya wa Johannesburg, Edwin Orlando Leake. Mnamo mwaka 1937 vijana wa mtaa huu wakaanzisha timu yao ya mpira na kuiita Orlando Pirates, yaani maharamia wa Orlando. Maharamia ni majambazi wa baharini, na hii ndiyo timu iliyobeba furaha ya watu wengi weusi wa Soweto kwa miaka mingi. Watoto wote wa Soweto walikuwa na ndoto siku moja kuichezea timu hiyo ya Orlando Pirates, akiwemo Kaizer Motaung aliyezaliwa mwaka 1940 hapo hapo mtaa wa Orlando. Kaizer Motaung alianza kuichezea timu ya Orlando Pirates akiwa na umri wa miaka 16 na mwaka 1968 akanaswa na timu ya Atlanta Chiefs ya Marekani. Mechi yake ya kwanza ilikuwa ya kirafiki dhidi ya Manchester City kutoka huko nchini Uingereza, na katika mchezo huo aliweza kuifungia timu yake ya Atlanta Chiefs mabao mawili. Japo alianza msimu kwa majeraha, lakini alipona na kufunga mabao 16 katika michezo 15, na inaonyesha alikuwa mshambuliaji hatari sana kuwahi kutokea na hakuwa wa kawaida kipindi cha timu hiyo ya Orlando Pirates. Ilipofika mwaka 1970 ndipo Kaizer Motaung aliamua kuachana na soka la kulipwa huko Marekani na akaamua kurudi nyumbani na kuanzisha timu yake, na katika timu hiyo akaipa jina lake la kwanza Kaizer, na jina la pili la timu yake aliyokuwa akiichezea Marekani Chiefs, na timu hiyo ikaitwa Kaizer Chiefs. Kwa bahati mbaya, Kaizer Motaung hakuwahi kuichezea timu hii ya Kaizer Chiefs aliyoitengeneza mwenyewe pale alipoamua kurudi na kucheza soka la nyumbani mnamo mwaka 1971. Akaichezea timu ya Denver Dynamos hadi alipostaafu mwaka 1975. Muda ukaenda, sasa ni miaka mingi kapita, Kaizer Chiefs ikawa timu kubwa sana kuwahi kutokea, kuipita hata Orlando Pirates. Hivi sasa Kaizer Chiefs ndio timu yenye mashabiki wengi zaidi Afrika Kusini. Historia ya timu hizi mbili na ukaribu wake ukasababisha upinzani mkali sana uliogeuka kuwa utani wa jadi. Na mechi baina ya vilabu hivi viwili ni moja kati ya dabi kubwa sana barani Afrika. Lakini licha ya yote hayo, Kaizer Chiefs wamewatahadharisha Orlando Pirates kwenye mchezo wao wa robo fainali kombe la shirikisho hapo kesho dhidi ya Simba Sports Club ya Tanzania. Na hapo ndipo nafika mwisho wa makala haya ya kuihusu klabu ya Orlando Pirates kutoka Afrika ya Kusini. Lakini pia usije ukaondoka hivi hivi, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwenye YouTube channel yetu ili uendelee kupata taarifa nyingi nzuri zenye kuburudisha, kuelimisha na kufundisha. Asante sana, kila la heri.